Mtu fasting akiwa kwake, eh?
Kweli kabisa.
Unless
Umewakusanya.
ukawakusanya ukawaweka mahali ukawaingiza fasting, na maybe hata ukawafungia ili wasiweze kuaccess chakula na maji. Lasa, niambie, kuna mahali labda wameenda wakaona kwamba kuna hapa mahali palikuwa locked watu, iko nyumba maybe ama waya fulani ama fence fulani ambao imepatikana kule, inaweza fungia watu ndani. That is my biggest question. Hiyo ndio swali naweza uliza. Ombi langu ni DCI ifanye thorough investigation. That is what I'm praying. Let this DCI do thorough investigation. Na kama watakuja kupata sina hatia, wasinifanye vile walinifanya.
Bidii ndio huzalisha nguvu na nguvu ndio huzalisha bidii. Kama ndani yako hauna nguvu, huwezi kuwa na bidii. No, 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 no. Ukimwona mtu leo ni mzembe, shida sio uzembe, shida hana roho ya bidii. Hana roho ya bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Bidii ni sifa ya kila mwenye mafanikio bora. Hakuna mtu aliyeshindwa kuwa na mafanikio bora. Hakuna mtu aliyeshindwa kuwa na mafanikio bora aliyekosa bidii. Kila mwenye mafanikio bora alikuwa na bidii. Ili uweze kufanikiwa unahitaji bidii. Sasa hiyo bidii ni katika kitu kipi? Wewe ndio unajua unahitaji kufanya bidii katika jambo lipi. Ni bidii katika biashara yangu? Ni bidii katika miradi yangu? Ni bidii katika kazi yangu? Au ni bidii katika kipi? Bidii ni tabia. Bidii ni roho. Bidii ni maisha halisi. Na bidii ni mtu halisi. Bidii haiazimwi. Bidii hainunuliwi. Lakini bidii inaweza kujifunza. Kristo asifiwe. Bidii haijawahi kumwangusha mtu, wala bidii haijawahi kumwaibisha mtu hata siku moja.